إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. عباد الله، Allah Subhaanahu wata'ala baada ya vita vya Uhud na yale yaliyompata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na aliyowapata masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakauawa zaidi ya masahaba 70 katika masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwemo ammi yake mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza radhiyallahu anhu wa ardhah. Allah subhanahu wa ta'ala alipoona hali ya waumini na ile dhiki waliokuwa nayo, akawateremshia hii aya ili kuwatuliza nyoyo zao na kuwaambia: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala msilegee, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na ninyi ndio wenye izza na mko juu kwa sharti maadamu nyinyi ni waumini. Yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas, ikiwa amewapateni nyinyi majeraha, wengine wakauawa kati yenu nyinyi, faqad massa alqauma qarhun mithluhu, na wao pia yaliwapata wao kama yaliyowapata nyinyi katika vita vya Badr. Wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku Allah subhanahu wa ta'ala yasarifu anavyotaka yeye kwa hikma kubwa alizonazo Allah subhanahu wa ta'ala. Yawmun laka wa yawmun alayk wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Kuna zile siku ambazo ushindi ni wako wewe, na kuna siku kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia ukashindwa, lakini ana hikma Allah subhanahu wa ta'ala kubwa sana. Miongoni mwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, waliyattakhidha minkum shuhada. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia waliouawa katika hali kama hii daraja za juu kuwa wao ni mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ibadallah, ni jambo ambalo linajulikana isipokuwa kwa wale walioghafilika katika ndugu zetu Waislamu. Kufar Malengo yao ni kutaka kuizima nuru ya Uislamu katika huu ulimwengu, na hilo jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza katika kitabu chake aliposema, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Wanachokitaka wao ni kuzima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa midomo yao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataitimiza nuru yake hata wakichukia makafiri. Na haya ni maneno ya kutia moyo anayotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa uongofu na dini ya haki ili ipate kushinda juu ya dini zote za batil hata wakichukia washirikina. Ibadallah, عن المقداد بن الأسود رضي الله عنه قال: ما في الأرض من بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين. Hakuna nyumba yoyote iwe ni ya mchanga au nyumba ya ngozi, iwe itakapokuwa, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atalifikisha ndani yake neno la Uislamu, bi'izzi azizin au dhulli dhalilin. Imma utaufuata Uislamu Allah akupe izza, au utaukataa Uislamu Allah atakudhalilisha. Imma an yu'izzahum Allah fayaj'aluhum min ahliha au yudhilluhum fayadinuna laha, rawahu al-Imam Ahmad. Imma wajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala wawe Waislamu wale watakaokuwa Waislamu wape izza, au awadhalilishe waukatae Uislamu wawe chini ya udhalilifu kwa izza ya Uislamu iliyoko juu yao. Ibadallah, hii ni ahadi ametupa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tatizo, kwa nini sisi Waislamu tupate matatizo katika huu ulimwengu na udhalilifu, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametueleza katika kile alichokiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala matatizo yanayotupata, sababu zake na njia ya kujitoa katika matatizo tulionayo. La kusikitisha ni kumwona Muislamu katika hali kama hii amechanganyikiwa, hajui anakotoka na pale alipo na anapoelekea. Ibadallah, leo Waislamu wadhalilishwa na watu wadhalilifu kabisa kwa nasi ya Qur'an. Dhuribat alayhim adh-dhillatu wal-maskana, al-yahud ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakasirikia, bali mtume wao Musa alayhi salatu wassalam aliyetumilizwa kwa Bani Israil hakuondoka hapa duniani mpaka amewaita ni watu mafasik. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. Akawaita ni watu mafasik, adallu an-nas fi hadhihi ad-dunya, ni watu wadhalilifu kabisa katika huu ulimwengu. Allah amewajalia udhalilifu katika nafsi zao. Iweje leo watu ambao Umar ibn al-Khattab amesema nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, sisi ni watu ambao tuna izza ya Uislamu. Kuna siri gani katika hili jambo ibadallah? Wako katika ndugu zetu waliotizama makini wakasema sababu ya sisi kudhalilishwa ni vitimbi wanavyotupangia makafiri. Wakashughulisha watu kusoma magazeti yanayotoka kwa nchi za kikafiri. Lakini kwa akili ndogo walionayo, vipi kafiri atakupangia mipango kisha akuandikie kwenye magazeti?
Bila shaka atayafanya ni asiri. Lau kama angesoma aya moja katika Qur'an ingemtosheleza kutojisumbua na jambo hilo. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a, mukisubiri na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mipango yao wanaoipanga haitawadhuru chochote. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mipango yao yote wanaoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala atayagwatua na kuiangusha. Lakini je, sisi twasifika na hizi sifa? Wa in tasbiru wa tattaqu, tukawa na subra na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kikweli. Kwa hivyo hii sababu ikaanguka, sio sababu. Wengine wakasema ni kwa sababu ya viongozi madhalimu waovu, na hili ndilo wengi katika awamu leo wameshughulishwa nalo. Sababu ya udhalilifu wa umma wa Kiislamu ni viongozi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hasemi hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabi, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Hivyo hivyo sisi huwafanya madhalim kuwa ni viongozi wa madhalim kama wao, kwa sababu ya yale walioyachuma katika maovu na madhambi. Kwa hivyo viongozi waovu juu yetu ni kwa sababu ya madhambi tuliyowachuma wenyewe. Hiki ni kitabu cha Allah, ndivyo kinavyotueleza ibadallah. Wengine wakasema kuwa ni kwa sababu ya kutokuwa wamoja Waislamu na kuacha tofauti zao. Yudandinuna haula hadha almawdu', utawaona daima wazungumzia maudhu haya, wakikosolewa watu wa bid'a wasema nyinyi ndio mnaodhoofisha Uislamu, watakana Waislamu wawe kitu kimoja. Ibadallah, wingi wetu pamoja na madhambi hautatusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatuwezi kunusurika mbele ya maadui zetu ikiwa kuna madhambi baina yetu. Wa yawma hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Hii ni Qur'an. Kumbukeni siku ya Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, mulifura kichwa mkajiona kwa sababu ya wingi wenu. Wakatokea baadhi waliotamka maneno na kusema lan nughlaba al-yawma an qillatin, hatuwezi kushindwa leo kwa kuwa sisi ni wachache, tuko wengi. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwaonyesha kuwa nusra yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa wingi wenu. Sasa ibadallah, dhambi moja peke yake ya ujub, ya kujiona, jeshi ambalo yumo ndani yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah sema wadhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Jamaa walirudi nyuma, wakazidiwa na washirikina kwa sababu ya dhambi moja peke yake, kabla ya kurejea tena na kupewa ushindi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi leo kuna madhambi mangapi katika safu yetu ibadallah? Ukizungumza katika bid'a, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni wangapi tupiga kelele kuhusu bid'a hawajali, bali wafanya inad. Ukitaka kujua sababu ya udhalilifu wa Uislamu, waangalie wale wanaocheza mabega na viuno mabarabarani wakipiga ngoma. Al-kuffar yadhakuna alaina, makafiri watucheka. Hivi wafikiria katika kichwa chako Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali wangelifanya hivyo na wafanya hawa, hii dini leo ingefika hapa? Ubadul qubur ambao ukiwaona ni Waislamu, lakini watu wanaitakidi ya kuomba maiti na kuabudu. Vipi tutanusuriwa umma wako watu namna hii ibadallah? Na mangapi na mangapi na mangapi. Sababu ya udhalilifu nini? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza siri ya sisi kushindwa katika mawanja ya vita na kufaru. Baada ya vita vya Uhud, masahaba walikuwa wakiuliza, haya yametokamana na nini? Jambo gani tulilolifanya likatupelekea hapa? Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha, mlipopatwa na msiba na nyinyi mmewapata wao katika vita vya Badr mara mbili ya vile walivyowapata nyinyi katika Uhud, kwa sababu katika vita vya Badr waliwaua 70 katika washirikina na wakawateka 70 katika washirikina. Ama vita vya Uhud waliuawa 70 katika masahaba peke yake, hawakutekwa. Qultum anna hadha, mwasema muuliza, huu msiba umetokana na nini? Qul huwa min indi anfusikum, huu msiba watokamana na nafsi zenu nyinyi wenyewe. Sisi ndiyo sababu ya hali tulionayo ya udhalilifu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah atamnusuru yule anayenusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hao sifa zao, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Tuko wapi sisi na ibada yetu ya sala? Kuna baadhi ya ndugu zetu ni majirani na misikiti, yaweza kupita mwezi mzima usimuone, mpaka udhanie kuwa amesafiri. Kuswali jamaa, mtu aswali. Ibada zetu ni viraka viraka. Usinyoshee watu vidole, jiangalie nafsi yako Muislamu mwanzo. Mimi na wewe ndiyo sababu ya udhalilifu tulionao. Aina al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar? Uko wapi kule Muislamu kusimama kuamrisha mema na kukataza maovu? Yako wapi? Leo ukiamrisha mema ukataza maovu, waonekana wewe ni mfidhuli, waingilia watu, waleta mpasuko katika mujtamaa. Tizama mujtamaa, watizama vipi wale wanaowaita katika tauhid na kuwakataza shirk? Mujtamaa watizama vipi wale wanaoamrisha sunna na kuwakataza bid'a katika dini? Hivi sisi tutanusuriwa na umma? Daima wamedumu katika bid'a, ndugu zao wauawa, watu wamekaa wacheza, habari hawana. Subhanallah, كيف تنصر أمة هذه حالتها؟ Umma utanusuriwa vipi? Hii ndiyo hali yao, ibadallah. قل هو من عند أنفسكم. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم مذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد في سبيل الله، سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه الإمام أحمد وصححه العلامة الألباني. سبحان الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ni kana kwamba aeleza hii hali tulionao sasa hivi. Idha tabayatum bil'ina, ina ni moja katika biashara za riba, si wakati wake kueleza. Wa akhadtum madhnab al-baqar wa raditum biz-zar', bimaana raditum bid-dunya, mmeridhia na kukinai kubakia katika huu ulimwengu, mkaisahau akhira, mkaitupa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataraktum al-jihad fi sabilillah, mkawacha jihad fi sabilillah ambayo ndiyo masdari ya izza ya Waislamu. Sallata Allahu alaykum dhulla, Allah atawasalitishieni nyinyi udhalilifu wa kisawasawa, mutakanyagwa, mutadhalilishwa nyinyi. La yanzi'uhu ankum, na Allah hatawaondolea ule udhalilifu mlionao.
Ila dinikum, mpaka mkubali murudi katika dini yenu kisawasawa. Hapo ndipo atakapowanusuru Allah Subhaanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu anaporudi nyumbani leo ajiulize, hii dini niliyoambiwa kurudi niifuate ni dini ipi? Ni dini ya kupiga matwari na kucheza barabarani? Dini ya kuzua katika dini ya Allah Subhaanahu wa ta'ala? Hii ndiyo dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nenda kajiulize, hii dini aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi? Wallahi kufar hawaogopi silaha zetu, wana zaidi ya zetu. Hawaogopi makombora, wana zaidi. Yakhafuna minna an nakuna mithla Abi Bakr wa Umar. Wanachotiogopa kwetu sisi ni turudi tuwe mfano wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayekulingania wewe urudi kama mfano wa masahaba, huyo ndio anayekutakia nusra, ndugu yangu Muislamu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله.